Kama nilivyosema leo nasalimia tu. Leo nawasalimia tu, ni salamu zangu kwenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa tunasomo kama hivi, napenda tu niwasalimie nyinyi. Niwasalimie kama ndugu zangu, lakini kama washirika wangu wakubwa. Kwa sababu kazi hii ilikuwa nzito. Tulianza kwenye mazingira magumu, lakini ilikuwa ni kazi ya kusafisha, kuondoa uchafu uchafu, kusafisha, kuweka kitu sawa, kipendeze, king'are. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kumng'arisha Mheshimiwa Mufti, lakini na Waislamu kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla wake. Tumefanya hii kazi katika mazingira magumu ambayo bila msaada na dua zenu nyinyi na kusimama na mimi mbele na nyuma, usiku na mchana, juu na chini, kusema kweli ningekwama. Na nashukuru mnaendelea kufanya hivyo. Wote ambao walionisaidia, mashehe wote wamekuwa humu nchini, nawashukuru sana. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh Toa Kilango pale Morogoro, Sheikh Mustafa Rajab Shaban pale Dodoma, Sheikh Mavumbi pale Tabora, Sheikh Ramadhan pale Tabora mjini, lakini Sheikh Kiburo pale Kigoma. Wote mimi nawashukuru sana. Namshukuru Sheikh Mlewa pale Kilimanjaro, Sheikh Shabani Arusha, lakini Sheikh wa mkoa wa Simiyu, Sheikh wa mkoa wa Mara, lakini Sheikh Kabeke pale Mwanza pamoja na kule Bukoba. Lazima nimshukuru Sheikh wa wilaya wa mkoa wa Kagera, Said Al-Fadhil Kichwa Buta. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamisi Mtupa, lazima nikushukuru. Sheikh wa mkoa wa Tanga nakushukuru sana, lakini bila kumsahau Sheikh wa mkoa wa Lindi pamoja na Sheikh wa mkoa wa Ruvuma, Sheikh Abri Said pale Iringa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akulinde. Sheikh wa mkoa wa Njombe, Sheikh wa mkoa wa Mbeya, Sayyid Al-Fadhil, mimi lazima nikushukuru sana ndugu yangu wewe wa karibu, pamoja na wajumbe wako wa baraza la mashehe, ikiwa ni pamoja na Dr. Abbas Mshauri, lakini ndugu yangu Albongawi Sheikh Ibrahim pale, Sheikh wa mkoa wa Songwe Alhaj Batuza Rukwa kule, Sheikh Akilimali pamoja na Sheikh Kakulukulu kule Katavi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awe nanyi nyote. Lakini kipekee ni lazima nimshukuru Sheikh wangu, ndugu yangu wa karibu, mzee wangu, baba na babu yangu, mlezi na mwalimu wangu, Profesa Nuruddin Abdullah Ahmad Mangochi At-Tahawi Annangaluwi. Mimi namuita mtu wa kipekee. Mtu wa kipekee, na Mwenyezi Mungu atamlipa hapa duniani yeye na watoto wake na wajukuu wake na kadhalika, kwa kheri anazozifanya kwa ajili ya Waislamu na dhamira yake safi tu na moyo wake wa kujitolea. Allah awe nanyi. Mashehe wote kutoka taasisi mbalimbali, mimi nawashukuru sana. Sheikh Kundecha nakushukuru sana. Sheikh Musa Kileo siwezi kukusahau, lakini Alhaji Kishki mimi nakushukuru sana. Sheikh Gula Muhsin kule Arusha lazima nikushukuru sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe. Kutoka pale Dodoma mzee wetu Ismail Victory almaarufu Ismail Daud Alhaji, na kumwagia shukrani zangu za dhati kabisa, pamoja na kijana wako Alhaji Riaz. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Shukrani hizi pamoja na kuwa zimekwenda kwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajab Shaban, lakini lazima ziende kwa Sheikh wa wilaya Kondoa Alhaji Khamis Ibn Nchalo, ndio kwetu. Lazima nimshukuru sana Sheikh wa kata ya Bolisa Sheikh Yahya, lakini imamu wa msikiti mkuu wa Bolisa Alhaji Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu awabariki sana nyinyi nyote, kwa sababu kuna kubwa sana mmelifanya kwangu. Mwalimu wangu wa zamani ambaye aliniasisi kabisa Sheikh Musa yuko Njoro, Sheikh Musa Ibn Hassan yuko Njoro, lakini wote walionifundisha pale Markazul Islam Al-Masri bi Dar es Salaam Tanzania, big up sana, big up sana. Na walimu wangu wa shule msingi Bolisa pia lazima niwashukuru sana wote tunaofanya nao kazi, makatibu wa BAKWATA wa mkoa wa Kilimanjaro Alhaji Awadhi, mkoa wa Tanga Mstahiki Meya, lakini Mstahiki Meya Alhaji Riami, katibu wa mkoa wa Iringa, katibu wa mkoa wa BAKWATA mkoa wa Mbeya na makatibu wengine Katavi, katibu wa mkoa wa Mtwara, Dar es Salaam, wote, katibu wa mkoa wa Arusha Alhaji Zungu almaarufu, lakini sheikh wa wilaya ya Arusha mjini Alhaji Ijunje. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubariki sana. Wajumbe wote wa baraza la masheikh nawashukuru sana, baraza la ulama BAKWATA Taifa nawashukuru sana, ukiongozwa na Samahat Mufti al-Jamhuria Mzee Mnyasi. Mimi nikushukuru Alhaji Sheikh wangu Sheikh Ali Mkogore, imamu wangu huyu. Nilipokuja Dar es Salaam msikiti wangu ulikuwa ni Kichangani, na huyu ndio imamu, na kusema kweli nilikuwa nikipenda namna ya usomaji wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala awe na wewe sana. Lakini ni lazima nimshukuru mzee Sheikh Jongo, mzee huyu Mujaddidul Ismi, imamu pia msikiti wa Msikiti wa Manyema pale katikati ya jiji la Dar es Salaam, nakushukuru sana, bila kumsahau Sheikh Twala, Sheikh Mtoro, lakini Alhaji Musawa na wengine katika ujumbe wa baraza la mashauri, bodi ya wadhamini au baraza la wadhamini wote nawashukuru sana, na kwa niaba yao Alhaji Kova, Sheikh wangu Alhaji Sayyid Al-Fadhil, mzee wangu, ndugu yangu, mlezi wangu, mimi pia nawashukuru sana. Nawashukuru kwa nini? Unajua, kwa sababu kazi zangu zote nyinyi ndio mnaziwezesha kwa mawazo, kwa kukosoa, kwa kuongoza, kwa sapoti ya aina yoyote ya hali na hata ya mali, hata ya mzigo. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Nisingeweza kupita kama nyinyi mngebana kwa namna yoyote, lakini mmeachia. Viongozi wa BAKWATA makao makuu wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Alhaji Sheikh Khamis Ibn Mataka Profesa, pia mimi nakushukuru sana shemeji. Lakini Alhaji Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma Ashighatini Almwangawiyi, katibu mkuu BAKWATA nakushukuru, na katibu na naibu katibu Sheikh Muhammad Khamis nakushukuru. Ofisi ya mufti wote Alhaji Bagwa Njume nikushukuru, lakini Sheikh katibu wa mufti Sheikh Musa Ibn Hamedi. Naam, hawa ofisi ya mufti ni muhimu sana kwa sababu hawa ndio naamka na kulala nao. Hawa ni wenzangu wa karibu na support yao imesaidia sana kufanya mimi nimefika hapa nilipo. Wazee wote wanaofanya kazi BAKWATA Online Academy, Alhaji Maadhi Msabila, bila kusahau ndugu yangu Nchia, wote mimi big up sana. Nawashukuru sana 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 sana. Makatibu wa wilaya, makatibu wa mikoa na wenye viti wote wa wilaya na mikoa, wajumbe wa halmashauri kuu BAKWATA taifa wote mimi nawashukuru, na kamati zao zote mimi nawashukuru sana. Mhasibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Mwenda Mwenda, katibu katika ofisi ya Mufti tawala za mikoa na misikiti Alhaji Sheikh Abdul Shakur Omar ibn Mnungane Al-Muhorowi Al-Hashimi, mimi pia lazima nikushukuru sana. Naam, lazima nikushukuru sana. Kukushukuru ni lazima yani. Dr. Ibrahim Ghulam ni katibu huyu wa Hayat Kibarul Ulama, pia lazima nikushukuru sana. Watazamaji wangu wote wanaonitazama kupitia Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, WhatsApp na kadhalika, na wale ambao nawasiliana nao kwa simu kwa namna zote, mimi lazima ni washukuru kwa sababu ndio mnaniwezesha kusimama wima namna hii mpaka hapa. Wote niliosaidiana nao pale Al-Haramain kwa sasa na kwa siku kwa siku zilizopita, pia nawashukuru wote mmoja mmoja. Sikieni majina yenu hata kama sijataja, lakini ndio mmesikie tu majina yenu kwamba na wafanyakazi wote wa BAKWATA makao makuu wote wake kwa waume nawashukuru mno, bila kumsahau mamangu mzazi Amina Yusuf binti Yulu yuko pale Bolisa, lakini mzee wangu Alhaji Sheikh Othman Kusa ambaye ndio mwalimu wangu miongoni mwa walimu wangu wa awali wa elimu ya dini hii ya Kiislamu. Marafiki zangu wote kwenye media nawashukuru sana, wote wote ambao wanaosaidia nao kwenye media pia nawashukuru sana. Namshukuru Babdeo, namshukuru Mweka Ngwale, namshukuru Aza Ali kutoka Al-Nuru, namshukuru Saimu Gwao, Ali Kondo, namshukuru Aisha Mpatila kutoka Al-Khair, lakini Mahasin TV nawashukuru. Nawashukuru sana vijana wote, Alhaji Magari kutoka pale TV Iman pamoja na Sara, wote pia nawashukuru mno, na wote wazee pale TV Iman nawashukuru sana. Alhaji Arif pale Muslim Islamic Foundation Morogoro, ni lazima nikushukuru sana. Sheikh Shamsi pale katibu Dhinurain Iringa, lazima nikushukuru. Sina namna, lazima nikushukuru. Unajua mfanya wema yoyote ni lazima ashukuriwe. Bila kumsahau Sheikh wa mkoa wa Singida, siwezi kumsahau Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, mzee Alhaji Sheikh Makusanya, lazima ni kushukuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala awe na nyinyi usiku na mchana. Alhaji Arif pia mkurugenzi wa dawa, na pamoja na Sheikh Kambwili mkurugenzi wa hija, Sheikh Hurera mkurugenzi wa habari, Alhaji Kaporo mkurugenzi wa mambo ya nje, mzee Sheikh wangu Alhaji mkuu Mwalimu Ali Ali mkurugenzi wa elimu. Hawa pia ni lazima ni washukuru, na kila anayenichukia sana namshukuru sana, na kila anayenikwamisha sana namshukuru sana, na baada ya kumshukuru anayenikwamisha ndipo namshukuru sana kila mtu anayenipa support. Lakini mwisho ni kwa yeye mwenyewe Dr. Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana, Sheikh mkuu wa Tanzania, lakini mufti wa Tanzania. Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji ni mtumishi wenu mtiifu, nyenyekevu kwa wote, msikivu kwa wote, nafanya kazi lillahi na kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.